Na kwa sasa tunapata maji kutoka mtambo wa Ruvu chini, mtambo wa Ruvu juu, mtambo wa Mtoni. Tumeunganishwa na Chalinze, kwa hiyo tunatoa maji mto Wami, pale kuna mtambo, lakini pia tunapata maji kutoka visima. Kwa ujumla wake kwa sasa tunazalisha maji lita milioni 509. Kwa hiyo ukiangalia demand na actual, almost gap limefungwa. Kujibu hoja ya kukua kwa demand, mtambo wa Ruvu chini kwa sasa unatoa maji lita milioni 270, lakini kuna provision ya kutoa lita milioni 360. Kwa hiyo hapo ni swala la kuongeza pampu tu ya moja. Kwa visima vya Mpera ambavyo tunatarajia ratiba yako iko vizuri, tutakuomba ukavitembelee maeneo Mpera na Kimbiji. Kwa ujumla wake hivi visima vina estimate kutoa maji lita milioni 260, na sasa hivi tumeanza kuviendeleza. Visima 7 viko mbioni kukamilika, almost vimekamilika, lakini tumeanza zoezi la kufanya maendelezo. Tumekwisha kuanza kudesign mtambo wa maji kutoka Wami Rufiji, na tumejipanga huu mradi ukamilika mwaka 2024, na pale tumedesign lita milioni 750 kwa siku. Kwa hiyo ukiangalia hiyo production ambayo tumeplan inaendana kabisa na demand kadri inavyozidi kukua. Mtambo wa Rufiji ukikamilika mwaka 2024, lita milioni 750 ukijumlisha na ambazo sasa hivi zipo lita milioni 509, maana yake ni kwamba tutakuwa na lita bilioni 1,200,000. Kwa hiyo mahitaji na
Mmenialika kuja kuona, kuifahamu taasisi imefika wapi sasa, lakini mimi sikuja kuona mmefika wapi. Mimi vikao mnaponiita kama hivi ni kikao kazi. Mimi naamini kwenye matokeo zaidi kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo nimeangalia pale mmefanya nini, jitihada ambazo mmefanya na tumefika katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndiyo tunaitekeleza, kwa sababu serikali iliyo madarakani inatekeleza ilani. Eneo mojawapo kubwa ambalo limeweza kutambuliwa kwamba ni changamoto kwa wananchi na tukiweza kulifanya vizuri litaondoa kero za wananchi ni eneo la maji. Sababu maji, upatikanaji wa maji safi na salama, hicho ni kitu kikubwa katika maisha ya wanadamu, katika maisha ya wananchi wetu. Na mimi nafarijika, mtendaji mkuu, sasa hivi nasikia nchi nzima mtue ndoo mama kichwani. Nafahamu hiyo ilianzia hapa. Hiyo kauli ilianzia hapa, si ndio hivyo?
Ni kweli.
Ni kweli ilianzia hapa kwamba tunataka sasa tuanze na kampeni ya tunasema mtue mama ndoo kichwani. Na kweli tumeweza kufanya hatua kubwa. Haya yote tunaozungumza ni ya kwetu ndani. La msingi kwa wananchi ni kuona kwamba kero ya upatikanaji wa maji inafanya nini? Inapungua. Tunachofanya chochote lazima tuweke mikakati mizuri, tuweke taratibu nzuri, lakini kwa wananchi wao wanataka waone wanapata maji. Mmefika 80%. Sasa ufanisi ni mzuri, lakini kuna moja hujalizungumza la non revenue water. Pale mmeweza kufanya nini? Kwa sababu lile nalo linasaidia. Najua mlikuwa mna malengo, mmeweka kiwango gani, mmeweka benchmark kwa miaka tofauti. Sioni kule maji barabarani mengi yanavuja, lakini naamini issue changamoto kubwa ilikuwa upatikanaji wa maji, kuweza kuangalia swala non revenue water, kuangalia swala la bili za malipo, lakini vivyo kulikuwa na swala la Customer care, huduma kwamba kwa wateja wanajibiwa vipi, mnaweza kufanya vipi. Na nafahamu kwamba mlianza jitihada za kuwa na mfumo mzuri sana wa IT. Nafahamu mlikuwa mmeanzisha call center, nafahamu. Kwa mimi nichukue nafasi hii kuambia mmefanya kazi kubwa, na kwa kweli kama ni taasisi ambayo tunaweza kusema miongoni mwa taasisi zinazofanya vizuri, basi DAWASA mnafanya kazi kubwa.